Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Era nabari bakorera, era nabari bakorera, oh. Era nabari bakorera, era nabari bakorera, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo. Bale babwate emechando emenge, bachandegete batabwati obokonyi, batarere bae omoyo. Mbare bare nyagitari barwarete mono, nonye na abairi tibanya gochi kobarora, batarere bae omoyo. Mbare bare nemechando naende emenge, nonye nendagera tibabwati bakoria, batarere bae kende.
Hii hapa chini haijashikilia
Hello, hello mpenzi mtazamaji, nakusalimu jambo. Natumai kwamba uko salama. Mwenyezi Mungu amekuwa mwaminifu na amekuwezesha kuwa katika afya yako wakati kama huu. Tena tumerudi ama tuko hewani kwa sababu ya sababu ambazo huwa zinatukandamiza kila siku na zinatufanya mioyo yetu kukereka kwa sababu ya changamoto zile ambazo haziishi kwenye jamii yetu. Kama kawaida, ni kipindi ambacho tukileta hewani kila wakati tunapokuta jambo ambalo linatulazimu tupate kulieka peupe wazi, na wahusika wale ambao labda wamepatwa na mambo kama haya wapate kupata usaidizi. Ninaye msichana mdogo sana, jinsi ambavyo umemuona kwenye picha akija kuketi hapa, ni msichana mdogo, na wakati kama huu angekuwa yuko shule, lakini kwa sababu ya sababu ambazo zimefanya ako katika ile hali ambayo ako sasa hivi, ndio nataka nizungumze naye na tupate kujua kwamba ni nini haswa kiini ambacho kimemfanya kuwa katika hali kama hii. Wengi wanajiuliza what happened? What happened Mr. Deno, jinsi ambavyo huwa wakati mwingine naulizia, lakini kwa sasa tutaka tujue kwamba ni nini ambacho kimemfanya kuwa katika ile hali ambayo ako sasa. Nipe muda wako kidogo, sitozungumza mengi, nitaenda straight to the point na nizungumze machache yale ambayo tutaweza kuzungumza katika wakati huu, na natumai kwamba yatakuwa ya manufaa kwako. Mambo matatu yananifanya nisunguke hapa na pale, iwe Kisii, iwe Nyamira, iwe wapi, yaani kutafuta ushauri na pia kutafuta pesa na pia kutafuta maombi. Wale ambao ni watu ambao wamejiamini sana katika maombi na imani iko juu, wakizungumza Mungu atenda jambo. Tuko hapa kwa sababu tutaka tusaidiane mambo kama haya, ndo tuone kama tutapata suluhu la kudumu. Msichana, Je, ukoje?
Yes. Kwa salama.
Ni msichana ama ni mama?
Ni msichana.
Najua wengi huenda wakasema kwamba kwa sababu umevaa Sijui kinaitwa kilemba, wakasema kwamba ni mama, mbona tunachanganyikiwa? Anyway, ukoje?
Niko salama hata kama niko na maumivu. Niko salama, nashukuru Mungu.
Usalama.
Yes.
Okay. Kwa majina unaitwaje?
Kwa majina ni Florence Bwari.
Florence Bwari. Hapa tuko wapi?
Hapa ni kwa anti yangu lakini kwa sasa ndio tunaita ni nyumbani.
Ni nyumbani. Huko ndiko umekuwa ukiishi?
Hapa ndio nilikuwa natokea nikienda shule.
Okay. Na nyumbani haswa kabisa, yani nyumbani ni wapi?
Nyumbani kabisa ni kwenda Miruka.
Miruka. Okay. Hapa sasa uko kwa anti ndio ulikuwa unatoka unaenda shule. Na umekaa kwa muda gani?
Tangu nimekaa kwa muda mrefu huku kwa sababu nilipopata ajali 2017.
Yaani tuseme kwamba umeanza masomo hapo ukiwa kwenye darasa la ngapi tuseme?
Form 1.
Form 1. Okay.
Yes.
Ukatoka nyumbani Miruka.
Yeah.
Ukaja hapa kwa anti. Okay.
Hivyo.
Mbona umetoka nyumbani?
Kwa sababu ya ulegevu huko pia shule zilikuwa mbali. Alafu na ulegevu kidogo kidogo anti.
Kulikuwa na mapungufu nyumbani. Baba yupo?
Yupo. Yupo anaishi huko Nairobi. Lakini kwa sababu tulikuwa tumezaliwa sisi wasichana peke yake. Tuko wasichana watano.
Watano.
Ilibidi baba aongeze bibi wa pili. Huko sasa wanaishi naye huko Nairobi.
Sasa aliongeza bibi wa pili sasa. Akahamia Nairobi ama aliongeza akiwa Nairobi?
Akiwa Nairobi.
Akaongeza.
Akaongeza.
Akawaacha.
Madharau ikaanza nyumbani. Shosho yangu anagombanisha gombanisha mami hata mbele yetu.
Mama.
Ilikuwa ni uchungu sana.
Okay.
Ikabidi mami alikuwa anafanya kibarua huko Nyamataro.
Nyamataro Kisii Town?
Yeah, huko Nyabururu kazi ya mkono tu. Lakini sasa tangu nipate ajali kwa sababu anti pia yuko hapa. Sasa imebidi alituachia hapa kwa sababu Nyamataro alikokuwa anaishi singeweza kupita hata kwenda kwa nyumba. Ilikuwa ni mahali pabaya.
Okay.
Sasa ndio maana tuko hapa. Sasa tunaishi hapa pamoja na mami hata kama anti bado alitoka.
Sasa nikuulize, turudi nyuma kidogo. Baba kwa sababu ya madharau tuseme ya wasichana watano, kijana hayupo. Yule ambaye ni shosho akaanza kugombanisha mama, kwa nini hujazaa kijana?
Yeah, alikuwa anaambia mama, unataka kijana wangu akufe bure. Sasa tunashangaa kwani sisi hata alisema juzi, huyo ni mtoto msichana, hatuwezi uza shamba. Ni mzuri akatwe mguu.
Akatibiwa.
Ama apelekwe kienyeji.
Okay.
Sasa na singeweza kutolewa ICU ile wakati nipelekwe kienyeji.
Ulikuwa ICU.
Nilikuwa ICU huko.
Sasa baba, tuseme majukumu mengi ya nyumbani hawajibiki.
Hapana, siwezi kudanganya.
Okay.
Kwa sasa ni mami ndiye anajaribu, lakini tangu nipate ajali, hata yule principal wa Nyabururu mahali alikuwa anafanya kazi alimwambia aache kwanza nishughulikie kwa sababu kila kitu ni yeye alikuwa ananisaidia hata kuenda haja, kila kitu.
Okay. Okay.
Sasa kwa sasa hata aliacha kwenda kazi.
Haya.
Marafiki tu wanasaidia saidia.
Haya. Sasa ukiwa hapa umekuja kusomea hapa, tuseme darasa la nane ulikuwa umesoma nyumbani?
Kuna wakati tuliishi Nairobi huko Kitengela, wakati mami alikuwa anafanya kibarua huko APZ. Lakini sasa ndio tukarudi nyumbani, nikafanyia darasa la 8 huko.
Okay, so kwa sasa masomo ya sekondari umeanzia hapa. Nani alikuwa anagharamia mambo na karo ya shule?
Baba alikuwa anagharamia kidogo, lakini ilifika mahali saa zingine tunafukuzwa karo, saa zingine, but huyo anti yangu pia alikuwa anasaidia kiasi.
So walikuwa wanasaidiana.
But huyo daddy tunampigianga hata simu, anaongeanga kwa simu ni ile anakuwa rude kidogo, lakini kuna venye anasaidianga pia kidogo tu. Ile upendo alikuwa nayo ili reduce.
Ilipungua. So tuseme saa zingine yuko sawa, saa zingine si sawa.
Haya, yuko sawa yule.
Kwa sasa unasema yuko sawa. Haya, sasa tuje kwenye swala ambalo haswa limetuleta hapa, kiini ambacho kimefanya nimekuja hapa kwa sababu ya labda mguu wako ulipata ama wewe mwenyewe ulipata ajali. Sijui ni ajali ilikuwa vipi?
Ilikuwa ni Probox gari. Nilikuwa nateremka asubuhi nikienda shule. Sasa hiyo gari ilinigongea hapo chini mahali umeona duka zinaanzia kwa center hapo. Ndio nilikuwa naingilia njia nikienda shule. Sasa ilitoka hiyo side ingine ikanigonga kutoka nyuma. Na ilikuwa kwa speed ya juu. Sasa sikujua ingenigonga kutoka nyuma. Tena sasa baada ya kunigonga niliruka kwenda juu hivi, ilinirusha na force tena nikatangulisha kichwa kwenda kwa shimo yenye ilikuwa na maji hapo kando. Mungu alinisaidia nikatangulisha kichwa, lakini sasa ile gari ilirudi nyuma kidogo. Wakati niko ndani ile shimo nilisikia, nilidhani ni pikipiki tena ilipita. Kumbe ni hii gari ilirudi nyuma akitafuta njia ya kutoroka, na watu pia walikuwa wamekazana wakifikiria anasimama. Lakini ile tairi ya mwisho ilifika kupita juu yangu hivi, alafu chuma fulani ndio ilinitoa manyama hapa hivi yote. Zikiniangukia kuja ndani ya shimo. Sasa ile damu kunimwagikia, watu walifikiria nimekufa hapo ndani. Ile gari ilikaa hapo, ilinikalia, haikutoroka wakati ile tairi ya mwisho iliingia kuja chini. Mwenyewe ndiye aliruka.
Akatoka, akatoroka.
Yeah.
Gari yenyewe mwenyewe alijulikana?
Alikuja kujulikana baada ya miaka 2, na hiyo ni wakati sasa hata ilibidi mami aende hata huko Citizen na huyu base commander wa Nyamira. Kuna venye alikuwa anakataa hata kuandikia mami P3. Sasa ilibidi tuende siku moja huko mami anitoe Nakuru, nilikuwa nimepewa transfer kutoka hapo. Ilibidi mami anitoe Nakuru na ambulance akinipeleka Nyamira, eti huyo mwenyewe alitangulia akasema amekanyaga mtu na ameaga kwa sababu gari yake ilipelekwa huko na Yeah.
Ilipelekwa Nyamira. Okay.
Sasa hivyo ndio statement ilikuwa imeandikwa, nikatolewa Nakuru, wakaniona, wakaandikia mami hiyo kesi hiyo. Sasa huko Citizen ndio walikuja kupigia base commander, wakamwambia huyo mtu asipopatikana, kwa sababu walianza kuambia mami awasaidie kutafuta huyo mtu na mami amjui. Sasa ndio mami alishindwa, hawa watu mbona wanampea kazi ngumu, sijapona. Baada ya huyo base commander aliambia mami hao watu wa Citizen wacha ateremke, tutamtafuta. Huyo mtu alimaliza siku 2, alipatikana. Ndio mami alienda Nyamira, mi bado sikumjua. Lakini walimpiga fine ya 30,000. Akasema gari iko na insurance, fuatilieni. Sasa bado haijafuatilia, bado kesi na huyu mwenye alikuwa na hii file ya kesi yetu, huyo advocate alirudishia mami file juzi, akiambia mami, wewe enda uongeleshe huyo mtu peke yako, kwa sababu hii insurance haiwezi kusaidia kwa sasa na iko inalipa pesa kidogo, sijui eti ilifungwa. Sasa bado ndo tunashangaa, marafiki tu ndio wanatusaidia hata kwa matibabu kwa sasa.
So tuseme kwamba insurance, huyu ambaye alikuwa advocate aliachana na kufuatilia mambo ya insurance.
Ya, aliwacha, alikaa na hiyo file karibu mwaka moja na nusu.
Akaja kurudisha.
Akaja kupigia mami simu, akaenda huko Kisii Town wakaongea, akamrudishia.
Ilikuwa kampuni gani?
Invesco.
Invesco.
Yeah.
Ndio ilikuwa imekatia gari ya insurance. Na huyu ambaye alikukanyaga hakuchukuliwa hatua yoyote?
Hakuchukuliwa hatua kwa sababu wakati alipewa hiyo namba, siku moja tulilemewa kabisa nikiwa Kijabe. Kuna hii kitu inaitwa bone cement ilihitajika 27,000. Nikamwambia mami, mpigie ile namba ulipewa polisi, anaweza saidia. Alijibu mami akamwambia, we mama, niko na shida mingi, si nilikwambia niko na shida mingi, na huyo mtoto wako hakuumia sana venye gari yangu iliumia. Kwa sababu walimrusha mamawe hapo wakati alianza kutoroka kwenda mbele.
So gari iliumizwa?
Gari nayo iligongwa.
Ilisha.
Iligongwa. Siwezi sema haikugongwa.
Waligonga sana.
Waligonga kwa sababu wanauliza mwenyewe ni nani, kumbe yeye pia amejificha katikati ya watu akisema mwenyewe achomwa. Sasa waliona wakibehave hivyo ndio mwenyewe anaweza Patikana, ndio wakakuja kuitoa hapo chini, ndio wakanitoa ndani ile shimo.
ajitokeze.
Principal wa Sironga Girls ndiye alinisaidia kutoka hapo chini. Alipokuwa anapita akauliza, mbona mnapiga kelele na badala msaidie huyu, naona anapumua. Kwa sababu nilikuwa nimeoshwa na damu mwili mzima, hii mguu imetoka kwote hivi. Walidhani lakini nilikuwa naongea nikiuliza, will I survive? Lakini shida kubwa ilitokea wakati madam alipata ajali pia, akinikimbiza hospitali.
Alipata ajali tena huyu madam?
Hapo mahali watu wa traffic wanasimama hapo inaitwa Gesarara huko chini. Wakati askari walitusimamisha, waliangalia ndani akawaambia she's just a good Samaritan. Venye waliniangalia wakasema nyie enda mumsaidie tafadhali. Wakamwachilia. Wakati ameenda some meters kwenda mbele, pikipiki ilitoka kwa rough road yenye imeteremka hivi. Walikuwa wanakuja na force na madam na yeye anakimbia anisaidie. Ile pikipiki sijui venye iligongelea ile pavement. Ilirotate ikagongelea ile gari ya madam kutoka nyuma, zile vioo tena zikatufunika kuja ndani hadi ikaumiza mmoja mwenye alijitokeza kunisupport.
Kuwasaidia.
Yeah. Hapo ndio nilishtuka hadi wakati nilikuja kuulizia mami hospitali nilikuwa nakuona wapi. Kumbe nilimaliza 1 week 3 days sijajua.
Kama hujifahamu.
Yeah. Walinitoa ICU wakanirudisha kwa ward, ndio nilikuja kuanza kukumbuka mami.
Okay.
Kaanza kugundua niko hospitali. Hivyo ndio ilikuwa.
Sasa tuseme kwamba umetibiwa for how long?
Kutoka 2017 nipate ajali, nimeenda 17 surgeries.
17 surgeries. Unaenda mara kwa mara kwa sababu gani?
Na niliishi hospitali 2 years bila kurudi nyumbani. Sababu ni ile huyu daktari, ile wakati kulikuwa na mgomo wa madaktari. Principal hata gari yake wakati iligongwa hakukufa moyo, alinipeleka hadi Christa Maria. Hakuenda kusimama hata kama alisimamishwa na hao askari.
Okay.
Na wale vijana waligonga pikipiki gari ya madam, nasikia walitoroka kwenda kwa mahindi ndani hata kama waliumia, wakaacha pikipiki. Sasa hakuna chenye madam angefanya, ni kunikimbiza hospitali kwanza. Sasa daktari wa kwanza ndiye alivunja chuma ndani ya mguu yangu. Sasa alafu baada ya
Kulikuwa na chuma ilikuwa imeshikilia ndani.
Walinifanyia hiyo grafting mara ya kwanza.
Okay.
Hii sasa ni summary yenye nilipopelekwa Kijabe ndio natibiwa sasa hivi. Walikuja kutoa hata hiyo chuma ilivunjikia ndani.
Kuna kachuma kalikuwa ndani.
Ilikuwa imevunjikia alafu walifunga hiyo mfupa hivi. Alafu
Hawakuunganisha mfupa vizuri.
Hawakuunganisha. In spite ya kulikuwa yenye imetoka 3 cm wakaishonelea ndani.
Aha.
Niliambiwa hiyo ni uchafu. Wakaivuruta na nguvu wakaifunga hivi. Ile ingine wakaishonelea ndani. Sasa kuna hiyo pin yenye inatoshana hivi ilikuwa imevunjikia ndani. Wakafanya skin grafting kutoka hapa hivi yote. Wakaweka hapa ikamea na hiyo chuma yenye ilikuwa imevunjika. Sasa ikaanza infection ikaanza kupanda. Ikapanda. Mami anawaambia wanipe transfer. Wanasema wakianza matibabu wanamaliza. Hadi mami akaenda kwa huyo Father Nyanga huko ndio alikuja kuongelesha hapo. Wakanipeleka St. Mary's Gilgil. Huko ndio walikuja kunifanyia operation tena, strike ikakuwa huko. Walinifanyia operation moja, hawakutoa hiyo chuma. Wakati nilifaa kuenda operation nyingine, strike ikakuwa hapo, askari wakatuambia usiku eti by saa 10 hatutaki kujua wewe ni mgonjwa ama wewe ni nani. Kumbe madaktari washaenda tena, ndio nikapigia mami simu anikujie, ndio akafika by saa 8 ya usiku, wakanipeleka huko Nakuru, ndio ilikuwa karibu kwa sababu nilikuwa nabebwa tu hivi. Sikuwa naweza kutembelea hata hizi nilianza kutembelea last year mwezi wa 3.
Last year. Okay.
So ndio
Oh, tuseme sasa kwenye matibabu yako ya mara kwa mara mumespenda pesa kiwango kipi? How much?
Siwezi hesabu.
Okay, you can't be able to count.
Lakini
Where have you been getting the money from?
Ni kutoka mostly unajua mi nilikuwa hospitali. Kwanza Nakuru kama Nakuru siwezi kueleza ilikuwa inatoka wapi, lakini nilikuwa nasikia ni marafiki, mami akikuja huwa ananiambia.
Ni marafiki.
Marafiki.
Okay. Asante.
Hali yako ya sasa ikoje? Are you okay?
I'm not fine, but I'm doing well.
Okay.
Siko venye nilikuwa ile wakati. Kwa sababu kuna chuma zilirust ndani ya mguu hizo za Nakuru. Ndio zilifanya nikaoza zaidi. Lakini kwa sasa venye natibiwa Kijabe, wamenichukua 13 times kwa theater. Wamejaribu kufight hiyo infection. Hata haikukuwa inaweza kumove hivi, hizi vidole hazikuwa zinaweza kumove.
But for now they are okay?
For now iko salama. Sasa chenye inafanya nahisi maumivu kabisa, kuna chuma yenye ilibaki ndani. Main ya hizi zenye walitoa.
Hapa mara ambapo umefunga, tunaweza tukaangalia?
Naweza angalia tu. Naweza angalia. Kuna chuma zenye zilikuwa walifanya bone transport. Kutoka hapa wakasongeza hiyo mfupa hivi, ingine mfupa ndio mfupa ingine imee kutoka hapa hivi. Sio hapa hivi. Hasa hiyo chuma yenye iko ndani ndio haijashikiliwa na chochote, na tangu hii mguu ianze kusense. Hasa hiyo chuma ikimove kidogo inanigwara.
Kuna chuma ndani?
Kuna hiyo chuma ndani yenye imetoka kutoka hapa. Imetoka kutoka hapo hivyo sasa.
This side.
Kwa sababu ilianza hiyo ni ile yenye ilikuwa inashikilia hizi zenye
Kidogo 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 tu. Sawa, shika. Sasa ndani tuseme kwamba kuna chuma.
Kuna hiyo chuma imetoka hapa. Imefika somewhere hapa hivi.
Walikuwekea chuma eh?
Yenye ilikuwa inashikilia hizi za nje.
Oh.
Sasa hizi za nje walitoa wakaongoja hii wound ipone.
Okay.
Mahali walitoa hizi zingine. Sasa imepona, imepatikana imepona wakati tuko kwa hali mbaya. Sasa pesa ilikuwa inahitajika waende wafanye bone grafting na debridement. Ndio sasa waniekee ile chuma yenye ina watighten hiyo mfupa.
Hiyo majina yote umeshika aje?
Ni kwa sababu kama hiyo debridement ni kuosha mfupa na ndio walinifanyia mara mingi. Na hapo Kijabe before wanifanyie kitu huwa wananiambia walinibadilishia chuma mara 4. Ya kwanza ni hiyo bone grafting, walifanya hiyo bone transport na wakabadilisha tena hiyo chuma wakati mwingine wakati ilikaa chafu.
Okay.
Sasa chenye wana hiyo skin grafting hapa hivi.
Okay.
Sasa na bone traction ya kuvuruta isikae fupi, hiyo ndio process wamenifanyia.
So kwa sasa nasikia ni auntie ama ni mama?
Huyu ni mama yangu.
Oh, okay. Sasa mama nimesikia akisema mambo na kukatwa.
Yeah.
Sasa hiyo nayo imetokea wapi? Wataka wakukate kwa sasa?
Hiyo ilitokea wakati tuliona huko pia Kijabe huko ni mbali kidogo. Na nikienda clinics we spend a lot of money. So ilibidi
Haya.
Sasa ilibidi tuongee na mami, tukaona kwa sababu saizi hakuna pesa na kuna bado balance huko ya 355 Yeah.
Thousand? Hospitali wapi?
Tukawacha title deed huko Kijabe.
Mliacha title ya nyumbani?
Yeah. So iko huko Kijabe na bado walikuwa wanahitaji hiyo 150 ya kufanya hiyo process mbili ya nyuma. Sasa na NHIF haifanyi kila. Tukaongea na mami nikamwambia kwa sasa venye bado pesa haijapatikana, badala niende clinic huko mbali, acha niende tuongee na Tenwek kwanza kwa sababu wanaweza nisaidia njia fulani. Niliwahi pelekwa huko wakasema hawafanyi, ninahitaji bone transport na hawana hizo machine. Sasa kwa sababu hii bone grafting pia wanaweza fanya, ilibidi niende niongee na wao kidogo, tujue at least hiyo mambo na kifedha. Walinituma medical records za Kijabe, nilienda Kijabe kwa uzuri nikawaongelesha, walinipatia. Lakini sasa kurudi kuambiwa kuona ule specialist, aliangalia huko ndani akaniambia for her anaona ni mzuri nikatwe nifanyiwe amputation.
Kwa nini kwa sasa yani? Mbona wakufanyie? Sinaona kama mguu bado uko sawa, unapona.
Zinaendelea salama.
Lakini shida iko wapi alikwambia?
Ukiangalia hii bone hapa kwa joint hapa hivi, kwa knee hapa, haijikunji.
Hapa hujikunji kabisa?
Yeah, kuna wakati nifanyiwa bone traction.
So huwezi ukakunja yani?
Eh, naendelea
na unaumwa?
Kuna wakati inafika inauma, hiyo si hapa, ni hii chuma tu.
Unaumwa.
Kuna mazoezi huwa nafanya kila asubuhi yenye waliniambia hospitali. Waliniambia badala uende kwa physiotherapist 2000 daily, wacha tukuonyeshe ujaribu jaribu. Sasa ilianza tu kidogo, mwanzo sikuwa hata naekelea chini.
Okay.
So kuna improvement naweza sema. Lakini nilishtuka sana wakati aliniambia Juu ya amputation na hiyo process yote Mungu amenisaidia.
ufanyiwe amputation.
Hata ilifika mahali hata we ungekaa karibu hivi ilikuwa inanuka. Ilikuwa nyeusi kama hapa.
Okay.
Lakini Mungu amenisaidia hadi ninaweza move kama ingekuwa na nguvu. So ndio ananiambia mambo na amputation, nilishtuka sana nikamwambia wacha tuende tufikirie kwanza tafadhali. Tena nikamuuliza basi before hiyo unaweza nitoe chuma ya ndani kwanza. Ikae hivyo kidogo, wanifungie hata bandage. Mungu anaweza nisaidia nikiendelea kufikiria itakuwaje.
Okay.
Akaniambia ati kukutoa hiyo chuma pia itaharibu kabisa. Lakini nikamuuliza daktari, hii chuma haijafungiliwa hapa na chochote. Imefungiliwa tu hapa, inanigwara zaidi hapa hizo manyama.
So haijashikilia nyama mahali.
Hiyo pini ya nje yenye ilitolewa ndio ilikuwa imeshikilia hapo ndani, venye walitoa ilibaki imefungiliwa hapa juu peke yake.
So ulikuwa una wish kwamba akutoe?
Ilikuwa ni baada ya kusema amputation, aliniambia either amputation or you go back to Kijabe. Hivyo ndio according to her alikuwa ameniambia. So,
but kwa sasa msimamo wa madaktari wanasema kwamba wataka ufanyiwe amputation mguu.
Hapo ni wakati niliulizia Tenwek na Kijabe pia, wakati waliniambia either I go back to Kijabe. Hiyo ni wakati sasa pia huko ikakuwa ni mawazo zaidi kwangu kwa sababu bado hiyo pesa haijapatikana. Nilidhani huu mwaka nitamaliziwa hii process yote nirudi hata shule, lakini imebidi bado nimekaa nje.
Sasa amputation wanakuambia pesa ngapi?
Sikufika kupiga, chenye walifanya walinipeleka lab kwanza. Wakanipima wakaniambia hakuna infection yeyote. I did not expect about hiyo amputation. Siwezi kuelezea kwa sababu wakati daktari alinielezea hivyo nilisikia kushtuka. Nikabaki ninalia tu, nikaambia mami wacha ende nikae nje, nyinyi ongeeni mengine. Na kutoka hiyo siku, kwa sababu si kitambo, ni ile Friday, Wednesday ile ingine ndio tulienda Tenwek. So kutoka wakati nimekuwa na mawazo, hata kwa nyumba nimekuwa nikilia tu, lakini marafiki wanakuwa wananipatia tu moyo. So kutoka hiyo siku nimeishiwa na nguvu kabisa. Na nimefikiria Mungu kama amenifikiria, lakini sijakufa moyo. Mimi chenye naamini nitatembea.
Okay. Kwa sasa umesema kwamba kuna gharama hospitali ya 350,000 or 55,000 ambayo hamjalipa.
55. Yeah.
Na kwa sasa kuna pesa yote ambayo inahitajika kwa matibabu?
Wakati nilitokea ya Kijabe, nilitoka Kijabe, hata kama niliomba transfer, sikuwaambia naenda matibabu, yani nimetoka hapa kabisa. Niliwaelezea tu ulegevu juu ya kifedha, kuchukua taksi kutoka hapa kwenda, siwezi kaa kwa kiti moja hivi. Niliwaelezea wakaniambia enyewe umetoka mbali. Wao wenyewe wamewahi nisaidia Kijabe Friends. Wamewahi nisaidia hata wanajua wenyewe. Hata ukienda Kijabe kwa wall hapo karibu ya theater kuna picha yangu hapo wameandika great face. So wanajua nimetoka mbali. Hata nikirudi pia wangenisaidia, hiyo 150 ndio ilileta shida.
Okay.
Sasa NHIF pia nilikuwa natumia ya mami, walisema nimefika 18 years and above nitafute yangu.
Okay.
Ile nini yenye walileta shule, ile namba ya name sasa kunipata shule nilikuwa hospitali Christa Maria.
Haya, sasa nadhani kwamba wasikilizaji wetu wametusikiza kwa muda sana. Ni story ambayo singeweza kuiskip kulingana na vile anavyoelezea. Singeweza kuiskip, lazima tungeisikiza yote na Tuko karibu kufika tamati, lakini tunataka tutafute suluhu la kudumu kwake msichana huyu ambaye ukimwangalia she's very sharp, na kama akipata nafasi ya kupona na kurudi shule she can do well because vile anavyoonekana I can say that she's so promising. Ukimwangalia tu vizuri mtoto ambaye yuko sharp utamuona, na amesema kwamba baadhi ya maneno ama baadhi ya gharama ile ya hospitali amekuwa akiongea na madaktari akimsaidia mama kwamba acha tufanye hivi na hivi, tuone kula ambako tutafanya nini, tutamalizia ama kula ambako tutaelekea. Mwenyezi Mungu amemtoa mbali sana, ni ushuhuda ulio hai, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo mguu umechanika chanika kote ni kama ni muujiza. Mwenyezi Mungu ameweza kumtoa mbali sana, na tutumai kwamba Mungu atamuonekania. Ripoti ya madaktari imesema kwamba yatakikana afanyiwe amputation ya mguu, lakini kwake imekuwa si jambo ambalo la kukubalika kwake, kwa sababu hataki kulose mguu wake. Ile safari ambayo ametoka ya mbali sana, moyo wake anaona kwamba hajakubali. Nasema kwamba yupo na matumaini kwamba Mwenyezi Mungu atamsaidia, lakini kuna gharama kubwa kulingana na vile ambavyo ameanza. Ana gharama kubwa ile ya kwamba mama, mmesikia kule ambako ilianzia, baba naye akawa kule ambako aliko, na kazi ambayo alikuwa anafanya ile kazi ya kupata kidogo tu aliacha kwa sababu ya hali yake, kwamba angemwacha mtoto akitafuta kule na mtoto akiwa katika hali mbaya kwa sasa. Sasa nataka kujua my sister, ile kiwango cha pesa sasa, tuseme sasa hivi labda kama kuna mtu ambaye angetokea aweze kutusaidia ili uendelee na matibabu ama kulipa deni, ni kiwango cha pesa ngapi kwa sasa, kulingana na vile umefanya approximation ukajua kwamba labda tukipata kiwango hichi cha pesa huenda kikatusaidia mahali, labda kulipa deni na kuendelea na matibabu, na labda hatusemi kwamba waenda kufanyiwa that amputation, lakini kuna kiwango cha pesa ambacho unajua kwamba labda wanaweza wakaulizia. Twaomba kwamba Mwenyezi Mungu akuwezeshe tu upone, lakini najua kwamba kuna chuma ambayo pia haijashikilia mahali, ipo ndani na inakuwala, ungetaka pia itolewe.
Yeah.
Labda kuna hiyo sijui ni mfupa wa plastiki wakifix hiyo pia itakuwa vizuri. Sijui mimi si daktari, but I'm trying to imagine ni kiwango cha pesa ngapi.
Ni pesa mingi sana. Kwa sasa ukipiga hesabu inakosekana kidogo tu ifike nusu milioni.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia ile 355 ile deni, ile wakati yenye walikuwa wameweka imeshaanza kuongeza interest.
Yes. Okay.
Na nikienda huko pia kuna hiyo kiatu walifaa kunipimia hiyo ya mguu.
Nimeona kama mguu wako mmoja fupi mwingine urefu, kwa sababu waliunganisha huko.
Yeah. Walisema iko 3 feet short, inahitaji nipimiwe ile shoe raise. Nikishafanyiwa hiyo, nikifanyiwa hiyo operation ya bone grafting nifanyie mazoezi hicho kiatu. Sasa tuliangalia na hicho kiatu huwa wanachukua kutoka hiyo Kiwa, hiyo hospitali iko hapo kando. So pesa ni nyingi inahitajika. Ukiangalia nikipata hata 500,000 ndio ingesaidia, na bado hapo siwezi sema itanimalizia shida zangu.
Okay.
Lakini unaona ni mama peke yake, fare ndio tunatumianga hata ya
Kila siku, na wakati mwingine na lazima pia utumie taxi ikiwezekana.
wakati mwingi ni taxi, kwa sababu ukiangalia hata ile mlima ya Mai Mahiu huko siwezi panda pikipiki.
Okay.
So inabidi natolewa hapa napanda. Ni kazi ngumu sana kwa mami.
Ni kazi ngumu, naona. Naona ni kazi ngumu. Sasa tuseme kwamba kipatikana half a million itakuwa tumepunguza kidogo, lakini si kwamba itakuwa imemaliza matatizo yote. So tuseme tukipata kama milioni 1, milioni 2 angalau matatizo tutasema kwamba yamepungua, au sio?
Ni kweli, kwa sababu pia kuna madawa zenye waliniambia nitatumia hata more than 2 years, hizo kama hizo antibiotics.
Okay.
Kuna zingine zenye wanatumia hizi nerves zilianza kushtuka.
Okay.
Kuna zenye ninatumia dawa karibu aina mbili, nitakuwa natumia kwa muda mrefu na ziko expensive sana.
Okay. Okay. Na tuseme sasa mambo na masomo, umeacha masomo, umeachia kidato cha ngapi?
Nilikuwa kidato cha tatu.
Ulikuwa cha tatu.
Nilikuwa kidato cha tatu na ilikuwa ni term 3 Septemba. Lakini naomba tu nikipona, naamini nitarudi shule. Natamani sana kurudi.
Una moyo wa kurudi?
Natamani kurudi tena nianzie hiyo form 3.
Form 3.
Hata nilikuwa nimefikiria huu mwaka ningekuwa afadhali kidogo hata nikienda na hizi shule. Hii term zenye walieka mbili, ningerudi form 3, hata nikipita tena next hiyo term ingine ya kwanza, tena nianzie form 3 term 1. Lakini sasa unaona bado niko tu nje. There is no hope kwa sababu siwezi enda shule. Hii chuma ya ndani inagwara na niliambiwa ikiendelea kugwara hivyo italeta Tatizo zingine, hata kansa, vitu kaa hizo.
italeta matatizo tena.
Lakini naamini Mungu hawezi niacha wakati kaa huu amenifikisha hivi.
Wewe ombi lako la kwanza ni kama wapate kutoa chuma hiyo.
Wangeweza kutoa hiyo chuma kwanza, hata fedha zikiendelea kutafutwa, hata kama ni amputation, I'm ready to receive good and bad from God. Hata kama ni hiyo amputation, hizo vitu zingine baadaye. Ingekuwa mzuri wangenitoa hii ya ndani kwanza, kwa sababu nayo ilifaa kutolewa, ni ile yenye ilikuwa inashikilia hiyo main.
Okay.
Ni venye wangetoa ile immediately ile siku walitoa za nje, but nilikuwanga na wound kubwa. So walisema is better hiyo wound heal and then waende hiyo ingine.
Okay. Okay. Wataka kufanya nini ukifanikiwa, Mungu akiwezesha kwamba wataka kufanya nini ukimaliza mambo na masomo, na najua kwamba labda Mungu atakujalia ufike hata university? What do you want to do?
Okay. Nilikuwa hata wa sasa ninatamani sana niwe mwalimu wa secondary, nifundishe biology. Lakini kwa sasa shida zenye nimepitia tangu nipate ajali, I've got an experience yenye inanipatia moyo, ni change my mind, nitamani kukuwa daktari, nisaidie hata wagonjwa wengine. Nayo ndio kitu imestick into my mind hadi kwa sasa. Hata daktari wengi huwa wanani advise, ambia Florence, you can do this and that.
Okay.
It's good you be this and this. Sasa mi mwenyewe kwa sasa naweza sema natamani niwe daktari. Hata kama niliimbia hiyo ualimu hadi dakika ya mwisho, kwa sasa nikipona natamani niwe daktari. Niko na moyo sana wa kutibu wagonjwa wenzangu, kwa sababu naonanga pia wengine huko ndani, nahurumia wagonjwa wengine sana tangu nipate ajali. Nimekuwa na huruma wa juu. Naomba tu Mungu anisaidie nipone.
Okay.
Nitimize hizo ndoto.
Okay. It shall be well.
Thank you.
Shall be well, kwa sababu kile ambacho umeomba na Mungu ana sababu, kwa sababu ungekufa wajua. Ungekufa kabisa siku ile, lakini kuna sababu Mwenyezi Mungu akakupa nafasi nyingine ya kuishi so that maybe uone utukufu wake na uje kusaidia mtu mahali.
Kweli.
Yeah. Basi mtazamaji wangu mpendwa, nashukuru sana kwa kutupa muda wako kututazama, kwamba ni story ambayo it is so emotional, but tumeimaliza vizuri, na nataka niwashukuru sana kwa kuchukua muda wenu kututazama. Wende kaa mko na pesa ama hamna, sababu pesa inakosanga, ndio maana tunaitafuta kila siku. Hamna mtu ambaye ako na pesa ambaye ameiweka mahali magunia akatoa akatumia mtu. Pesa tuitafuta kila siku, lakini tuitafuta pesa hii kupunguza matatizo yale ambayo tunayo, tupate kukula, tupate kumaliza mambo ambayo tunayo tukiwa wagonjwa, tupunguze tu. So najua kwamba hakuna mtu ambaye ana pesa ambaye ameiweka mahali akiomba tume, lakini ni kujinyima. Wakasema kwamba kutoa ni moyo. Si wengi ambao wanafunguka wanatoa, uende ukaona story kama hii na bado isikushtue yani. Lakini najua kwamba kutoa ni moyo, na kuna yule ambaye ataguzwa na apate kuchukua hatua ya kutoa ili kusaidia dada huyu ambaye ana ndoto nzuri na ana ombi ambalo angependa Mwenyezi Mungu apate kumtimishia ili apate kutimiza ndoto yake ya kuwa sawa na pia ya kuachieve kila ambacho anataka kuachieve akishamalizana na mambo ya magonjwa haya. Sasa mie nakusihi Upate kutusaidia sasa yale mambo matatu, utupe advice, utupe pesa na pia utusaidie na maombi. Ikiwa kwamba utafanya hayo moja hapo, utakuwa umetusaidia sana, ili tupate kuona kwamba hali hii imekuwa shwari. Wakati mwingi twayachukulia mambo msaha tu, yani unakuta uko sawa, kuna afya yako, una gari nzuri, lakini pia kujua kwamba kuna yule ambaye amelipia gharama. Yaani vyote vile ambavyo navyo nakwambia kuna yule ambaye amelipia gharama. Sasa ukiwa katika hali hiyo, mshukuru Mungu, na ukiwaona wenzako ambao wana changamoto kama hizi, wasaidie, kwa sababu Mungu yeye alikufa kwa sababu yetu, na akaaja jambo moja akienda akisema kwamba what I need from you ni upendo. Love is everything, everything. So ninaposunguka mimi kila mahali, sisunguki kwa watu ambao ni wa ukoo wangu, lakini nasunguka kwa wale ambao ninaona kwamba huyu ana tatizo na labda hiki na hiki kikifanywa huenda akapata msaada. Ndio hivyo huwa nafanya. So sipagui kusema kwamba naenda mahali fulani, mahali ambapo ni watu wa kwangu, hapana. Nikitoka naeka gari mafuta, nikipata nafanya shughuli, nisipopata nasema nitapata, niweke gari mafuta niende mahali mtu akasaidika mahali. So nilikuwa na hiyo ndoto na najua kwamba Mwenyezi Mungu ataenda kuwasaidia wengi na amesaidia wengi, na tukishirikiana na nyinyi huenda tu yakayapunguza matatizo yale ambayo yatuzunguka kila siku. Najua siku moja ulikuwa na matatizo, Mungu akakusaidia, akakuconnect ukapata kazi, na hali yako sio ile ambayo ya kwanza. Na hivyo hivyo tusipomsaidia mtu mahali, itakuwa kwamba kusaidiwa kwetu hakuna faida. Sitaki kuongea mengi, nataka niongee na mama mzazi ambaye aliamua tu kuacha kibarua chake kidogo ili kuangalia hali ya mwanawe ambaye nasema kwamba ni amemshughulikia kweli mtoto. Ukiangalia huu mguu, hata wewe najua kwamba umeshangaa, lakini Mwenyezi Mungu amefanya maajabu. Ako sawa, nasema mtoto ako sawa, hata kama daktari wasema kwamba akatwe mguu, si hatujui, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anajua. Moja kwa moja aje niongee na mama na tutaongea machache, alafu kwa hiyo hiyo namba ya mama tutaweza kutuma msaada wetu ule ambao Mwenyezi Mungu atatuwezesha na kufunguka moyo, tupate kutuma kwenye nambari ya simu ile ambayo itaenda kutolewa. Sema mama, uko salama?
Niko salama.
Kwanza nakupongeza sana kwamba umefika mtoto karibu sana mpaka hali yake ya mguu. Siwezi nikasema ni mbaya kwa sasa, kwa sababu kule ambako ametoka ni mbali. Kuna mengi ambayo mwana ameongea pale mwanzo na hatutaki kuyarudia, lakini nataka kuuzia ama kuulizia ile ripoti ya mwisho ambayo daktari aliweza kutoa ilikuwa jani, mpaka tuseme kwamba ni tatizo lile ambalo tuko nalo mkononi kwa sasa. Tuyaache hayo ya nyuma mengi kwa sababu story ameielezea, lakini let us look what's on our hands, something which is at the end by now, tuone kama tutaweza kuishughulikia.
Ile ripoti yenye ilitoka juzi.
Hebu kidogo. Aye. Hata haki. Tuko nalo sasa hivi linahitaji pesa kwa sababu mwana amesema kwamba mguu atakikana ufanyiwe amputation, lakini si maombi yetu, na pia kuna hiyo chuma ambayo yamsumbua ndani. Nini ambacho sasa hivi tuseme kwamba mtu akituma pesa tuseme kesho, kesho kutwa kitaweza kushughulikiwa kwa sasa? Na usisahau kwamba mwanzo amesema kwamba kuna deni ya 350,000 labda na tano. Yeah.
Juzi hivi hiyo deni kwa Kijabe walikuwa wakiniambia nilipe. At least ndio wamalizie huyu mtoto matibabu. So nikaona kwa sababu makanisa huwa inanisaidia hiyo pesa, wakinisaidia na wapelekea huko zingine sana sana kama hizi chuma za nje huwa mtu unalipa cash. Sasa saa hii siwezi sema amewekewa chuma hizi za nje karibu mara 6 hivi, hizo chuma nikinunua saa ingine nakopa pesa.
Nazunguka makanisa wanatusaidia. Sasa hiyo ya 355 nikaambia Kijabe, naona tu mtoto akimaliziwa matibabu bado nitaanza kwa marafiki ndio wanisaidie ama nirudi kazi. Kwa sababu marafiki wengi makanisa wengine wamekufa moyo, mbona tunasaidia huyu msichana haponi. Sasa ukirudi kwa mtu wengine wanakuambia fuata insurance kwa sababu hiyo miaka ni mingi. Sasa imekuwa sasa sina mahali pa kwenda kwa sababu narudia kanisa hata mara mbili mara tatu.
So tuseme msaada mwingi umekuwa ukitoka kanisani.
Makanisa.
Mpaka wengine wamekufa moyo yani.
Na mashule. Na
Oh, umekuwa ukipita na proforma. Okay.
Hakuna shule yenye haijui mtoto, shule zote
Umepita zote. Okay.
Makanisa za Kisii, Nyamira zote. Sasa imefika juzi hivi tena nikaanza sasa kwa kina mama kwa sababu nimemaliza hapa, nikasema huyu mtoto haponi, na nilikuwa na moyo hata kama amekuwa kiwete. At least waliniambia Kijabe mguu imekuwa fupi, lakini akipimiwa ile kiatu mguu ilingane itakuwa sawa. Sasa kuna mahali walikata mifupa. Nilikuwa nikiangalia wanasema itamea itamea. Sasa hiyo space yenye iko saa hii mahali mfupa haijazikana, ukiangalia x-ray si kubwa vile wakati walikata. Wakati walikata ilikuwa space kubwa.
So tuseme as days are going by inaendelea kushikana.
Lakini bado kuna space.
Bado kuna gap.
Kama 0.8 walisema, lakini iko.
Okay.
So wakasema hii gap wanaona ni kubwa na huyu mtoto amefanyiwa operation sana na ameenda x-ray sana.
Okay.
Sasa saa ingine wanarudia mara mbili kwa mahali Pale pale.
Oh, pale pale yani.
Hii mguu wote wamesurround na operation.
Okay.
Sasa wakafika juzi ndio wakaniambia kama una hiyo 355, hata nilipigiwa simu nikiwa hapa Kisii. Ati ukujie title deed ama iendelee kuongeza interest. Nikawauliza sasa nitachukua title na huyu mtoto bado hajapona na niko tu peke yangu. Sasa hapo ndio nikaanza kuona Kijabe wameanza kurudi chini kwa matibabu ya huyu, kwa sababu kuna Kuna kadi ya rafiki alitusaidia ya CIC card insurance.
Hamna pesa.
Kijabe ikamaliza ikaisha. Pia na NHIF yangu. Sasa hiyo vitu mbili nilikuwa natumia imechukua karibu milioni 5. Hiyo ni Kijabe peke yake.
5 million?
Na ndio niende Kijabe nilikuwa nimezunguka hospitali 8. Sasa Kijabe ni ya 9. Sasa nikaangalia saa hii nikienda hospitali ya 10 bado niko na deni huko. Sasa ndio kuenda kupeleka huyu mtoto kliniki peke yake mpaka nikomboe gari. Hiyo ni 10,000. Ndio arudi tena namna hiyo. Aya, kliniki pia anavaa aoze hiyo mguu kila siku. Alafu kuna madawa anatumia. Saa ingine naenda kanisani nasaidiwa nanunulia madawa. Saa ingine nakosa hiyo dawa kabisa. Siambii mtu lakini naachia Mungu. Ile kitu imenisaidia maisha yangu ni ile nguvu Mungu amenipea. Yaani ninavumilia tu, yani ninatumaini, ninatumaini.
Yaani hujachoka.
Yaani niko na huku yeye na wanaita aje, yaani ninaamini kabisa.
Okay.
Chochote ile napitia. Hata kuna nini nilikuja nikajitosaniza kama Ayubu kwa sababu ile shida nimepitia si ya kawaida.
Si ya kawaida. It's extraordinary.
Kwa sababu mwenye anafuata huyu ako form 2. Mwingine wa class 8, mwingine ako mdogo sasa ndiye ako 5. Hawa watoto wamesumbuka, lakini sasa nilipata mtu anti yangu anafundisha huko Yugis.
Watoto hao wanatoshana vipi?
Mwenye anafuata huyu ako form 2.
Form 2. Na hao wengine wadogo wanatoshanaje?
Mdogo ako 5.
5.
Mdogo ako 6 na 8 na huyu form 3 na form 2 na huyu.
5 na Okay.
Nilikuwa nafuata fuatana hivi. Yaani kutafuta kijana kwa sababu ni hiyo vitina.
Unaweza peana mmoja?
Hata kwangu wameniomba hiyo watoto, sioni kama ile shida.
Haya. Ni sawa, ni sawa, mtu unapenda tu kufe na wanao hata kama kuna matatizo, si vibaya. Damu nzito kuliko maji. Sasa hatuseme kwamba mtazamaji ambaye anatazama pale ameona, sio kwamba hajaona, ameona na amesikiza. Tuseme kiwango cha pesa ambacho kinatakikana for now ni how much, kwa sababu shaongea na msichana, yeye ameongea mawazo yake, lakini kama wewe mzazi, pesa ambayo itaweza kuwasaidia kwa sasa ni kiwango cha pesa gani?
Pesa ni nyingi kwa sababu nimeongea na madaktari wa Tenwek na wa Kijabe. Nikaona kama wamesimamia hiyo nini kukata mguu. Nilikuwa nawaza tena nimpeleke Nairobi Hospital.
Okay.
Sasa Nairobi Hospital kuna madam tulikuwa tunafanya na yeye, kaniambia pia kijana yake nini mifupa ikaisha kabisa. Kuna daktari huko Nairobi Hospital anajaribu kushona hiyo mifupa. Sasa kwa saa hii ile hesabu napiga ni bado nijaribu hospitali ya 10.
Nairobi Hospital. Sasa hiyo ndio nilikuwa nimetengeneza.
Approximately akakwambia ni pesa ngapi?
Aliniambia huko kuona daktari kwanza ni 4000, lakini akaniambia kwa sababu sina kadi, sina chochote, mpaka niweke kama 400,000 kwa mkono, 500,000.
400. Okay.
Sababu
So approximately vile msichana amesema kwamba half a million, lakini haijamaliza matatizo.
ukiacha madeni kwanza, ukiacha deni ya Kijabe hiyo 355 ni kama ndio hiyo daktari atuambie ni nini, kwa sababu sijakufa moyo ati msichana akatwe mguu, sijafikia.
Okay. So you have to have 400K. Ni sawa. Naona una imani huku wegene nobwate nogosemeria. Now kuna wale ambao watutazama kwa sasa, kwa sababu tumekuja hewani kuleta mambo kama haya, kwa sababu kote umesunguka, lakini kwenye mtandao bado hujasunguka, ndio umeingia kwa mara ya kwanza kabisa. Najua kwamba utapata wale ambao ni ndugu na kaka ambao wataweza kukusaidia, lakini kile ambacho kwa sasa unataka kuwaambia ni nini? Sasa ukisema kwamba ataka msaada toka kwao, nini ambacho utawaambia ama utaambia mtazamaji ambaye anatutazama kwa sasa?
Kwa sasa huyu mtoto halali, anawaza sana kwa sababu hiyo jambo alisikia ya kukata mguu na hiyo chuma iko ndani inamuwara kwa sababu ya hii space. Sasa naambia mtazamaji, yani ingekuwa mtoto angekuwa hospitali saa hii angeendelea na matibabu, mimi kwangu pia ingekuwa rahisi. Kwa sababu saa hii vile ako hapa ni kulia tu, ana mguu inauma usiku yote halali.
Okay.
Ukiniuliza sasa nitakatwa hii mguu. Sasa mimi pia siwezi kumwambia sababu sijui. Vile umesema ni Mungu tunaachia mengine.
Yeah, kweli. So ungependa kwamba watazamaji wapate kukusaidia kule ambako wataweza. Okay. Una simu?
Wanisaidie kama niko na simu.
So 7
Wanisaidie pesa, wanisaidie maombi.
kila kitu yani.
Sana sana maombi inaweza gusa mtu afanye hata jambo yenye binadamu hawezi jua.
Kweli.
So maombi kwanza na wanisaidie kifedha kwa sababu maombi ndio imetufikisha hivi.
Okay.
Na tunatumaini kwamba wale marafiki wametusaidia hapa nyuma tutapata wazuri tena zaidi kuliko hawa wa nyuma na watusukume kwa hii safari.
Okay.
Kwa sababu ni umbali tumetoka ni Mungu.
Asante. Sasa hujatupa namba ya simu.
Namba yangu ya simu ni 07 68 75 72 07.
So 7 68 75 72 07. Ndo namba yako ya simu na majina ya M-Pesa.
Naleta Janet Moraa, ingawa Ochieng iko mbele, hiyo ni ya hiyo Jaduong', lakini bado niko na hii ID.
Janet Moraa.
Sasa inaleta Janet Moraa Ochieng.
Okay. Janet Moraa Ochieng. Mzee alikuwa Jaduong.
Alikuwa half caste ya Mjaluo na Mkisii hapo Miruka, mpaka ya Wakisii na Wajaluo.
Okay. Sasa hivi hamko pamoja?
Siwezi sema kwa sababu sasa tulikuwa pamoja hapo nyuma, hali hii ya huyu mtoto, hata yeye alisema msichana akatwe mguu, hawezi nyang'anywa shamba kwa sababu ya mtoto msichana.
Okay.
Hiyo pia ikafanya arudi nyuma kabisa. Sasa kwa saa hii ni siwezi sema tuko pamoja, hakuna chenye anasaidia hata mtoto.
Hamko pamoja, hakuna.
Niliudhika akisema huyu msichana akatwe mguu, na mimi mwenyewe sijachoka kwa hii umbali. Sasa yeye akasema hata mtoto ampigie, anamwambia mimi nilichoka na nyinyi, uende ukatwe mguu. Sasa hatuko pamoja, hakuna hiyo kitu anatusaidia.
It's okay. Mungu anajibu maombi.
Amen.
Asante sana mama. Sasa msichana, nataka nirudi kwako mara ya mwisho ndo tupate kuondoka. Sorry. Najua Mungu atakusaidia, lakini nataka unipromise kwamba utaacha stress. Eh? Na uache kulia because you're not dead. Haujakufa? Ungekuwa umekufa sahi, but you're not dead. So you should not cry. Na usiwe na stress because ukimpa mama stress hatapata time ya kufanya nini? Labda ya kutoka nje kutafuta. Ni sawa? Do you promise?
Sawa. I promise, lakini machozi ingine saa zingine ni ya furaha tu.
I know. Okay. I know, but acha tu stress, I know everything will be okay.
Ni ngumu sana kuacha kufikiria, lakini inabidi ninajikaza tu. As a human being,
Lazima ufikirie, lakini sio ile stress.
I cannot promise.
Unaona sasa nyote mkiwa na stress, mama naye akitembea barabara akiwa na stress, unaona mpaka mtu anaweza fikiri kama yani ni mwenda wazimu. So mpe easy time. I know you have to think, lakini inabidi tu ujikaze.
Yes.
Unajikaza kiume hata kama wewe ni msichana. Haya, sasa watazamaji wetu watutazama hapa na kwa sasa wewe jambo la mwisho lile ambalo utawaambia tukitoweka kwenye mitambo.
Chenye nitawaambia wapendwa watazamaji, mi kutoka zamani najua God is love. So you cannot say unapenda mtu Ama unapenda Mungu na haupendi jirani yako. So since God is love, tafadhali jaribu mtuonyeshe, mtufike karibu, mtuonyeshe upendo. Na nyinyi pia mtabarikiwa.
Amen.
Mzidi kuniombea nipone nirudi shule. Nikiona wanafunzi wengine saa zingine hata kwa barabara ninaacha mahali chenye nilikuwa tunaenda na subaa, hata mami hawezi jua ni nani nimeangalia na naanza kutokwa na machozi, lakini yeye anafikiria ni mguu.
Unakumbuka.
So painful nikiona kwanza wengine wanaenda shule, lakini najua nitapona. So watazamaji, mzidi kuniombea, ninajikaza sana. Ni hiyo kukatwa ndio ilinifanya, nimepitia machungu mingi, hiyo kukatwa ndio ilinipea mawazo, but najiamini, I'm very courageous. Hii peke yake hiyo amputation, najipa moyo isiniletee tena shida ingine. Tafadhali mzidi kuniombea.
It shall be okay.
Safari imekuwa ngumu, lakini naamini itaisha.
Mungu yupo, Mungu atakupigania. It shall be okay in Jesus name.
Amen.
Sasa basi, mpenzi mtazamaji, asante sana kwa muda wako mzuri na asante kwa kuchukua muda wako tu kufikiria, na wale ambao mmefanya maamuzi ya kusema kwamba mtatuma kitu kidogo kipate kuwasaidia hawa, Mwenyezi Mungu apate kuwabariki sana. Saidia wote waombee, kwa sababu huenda tena akafanyiwa amputation kakatokea kashida, lakini najua kwamba mkisimama naye kwa maombi Mungu atafanya jambo jipya katika maisha yake. Na kwa kwenye studio na kukuambia kwamba subscribe kwa channel yetu ya Mwamogusii TV, enero enkoro y'Omogusii, tusaidiane kuhakikisha kwamba jamii yetu tumeyapunguza yale matatizo ambayo yanatuzunguka kila siku. Hivyo tuinuane, tuombeane na tutakiane mazuri. Panapohitajika msaada, msaidie mwenzio, kwa sababu hata wewe unaishi kwa gharama yake Mwenyezi Mungu, si kwa minajili ya nguvu zako. Tuonane wakati mwingine, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore.
Naboigo.
Ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko ochanga.
Buna bweanchete.
Konya oyomino.
Ere karoche.
Chi, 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 chi.
Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'Omogusii.
Bara, igo tingokora. Eba bominto, ekero mobwate enyangi, ekero mobwate ekegeni kenge buna eke kia amatanga, mwarangeria omomura oyo okorokwa ng'a Dennis Onyamo. Obwate chikamera chia kisasa, mwarora chindege buna chikogenda igoro. Nkobaa are enamba yaye y'esimi, mwanyebwata, mwamorangeria ase rigori ria nse. Dennis Onyamo. Mwamogusii bono television TV, mwawochi obuya. Naende mwa subscribe rende nari mogokinia omwana oino kaa. Ekero otagete ebiombe bibire power, nobira.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.